Huyu bibi hapa anaitwa Jewel, anaishi na dada yake, lakini siku zote anajua huyu ni mama yake mzazi na sio dada yake. Leo amerudi analia kishenzi, yani mapenzi yanamtesa kinoma bibie, lakini hakutaka kumwambia dada yake nini ambacho kinamtesa kwa sasa. Tutajua huko mbele kwa nini anajua huyu ni mama yake mzazi na sio dada yake, na sisi acha tumuite mama tu hivyo kwanza. Jewel ana tatizo la mguu, kuna wakati anahisi pengine hili tatizo ndilo linasababisha teseke kwenye mapenzi. Chanzo cha kurudi analia, ameachwa na mpenzi wake Daniel, mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana. Mama akasema kufai huyo, nimechoka mama, kwa nini watu wananiacha mimi tu? Au mapenzi sio kwa ajili yangu? Au kwa sababu mguu wangu mfupi kuliko mwingine? Mama akasema tatizo la mguu haliwezi kuelezea moyo wako. Mwanaume anayekupenda kweli lazima aone kitu cha thamani ndani yako. Mama ikabidi ampe hadithi ya watu wawili ambao walikuwa wanapendana sana, licha ya kuwa alikuwa na changamoto nyingi sana. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Silent Corner. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Mama akasema kuna watu walipendana sana hapo zamani, mapenzi yao yalitikisa jamii nzima. Jewel akataka kujua zaidi nini ambacho kiliendelea kwenye hili penzi. Mama akasema hili ilitokea kwenye kijiji cha Asana Asante. Kwenye hicho kijiji cha Asana Asante ndipo ametoka huyu mama yake Jewel. Mama akaanza kuhadithia, kulikuwa na binti mmoja ambaye alipendwa na kila mtu, alikuwa mcheshi na mwenye nidhamu sana, watu wengi walivutiwa naye, hakuweza kumpita mtu bila kumpa salamu. Huyu binti alikuwa anaitwa Kamibili. Kwenye hiki kijiji kuna huyu mwanamke mmoja anaitwa Maka. Huyu alipataga tatizo la akili baada ya mume wake kufariki kwa ajali mbele yake. Huyu ni mamake Kamibili. Kuna wakati tatizo lake likipanda, anavuruga sana ndani alafu anajificha. Anasema mamba alimvamia, wanataka kung'ata watu. Kamibili anampenda sana mama yake, hakuweza kumwacha licha kuwa alikuwa anapitia hiyo changamoto. Kabla kulipata ile tatizo, Amaka alikuwaga mwalimu, kwa hiyo anajua mambo mengi sana. Sasa Kamibili analazimika kufanya kazi nyingi sana kwa ajili ya mama yake. Amaka akasema mamba walikuja tena na wameenda kuwaita kaka zao, lakini wengine wamewakamata akawafunga. Kumbe alichokifunga ni viatu vya Kamimbili bana. Baada ya Kambili kuvifungua alishangilia huyo, akasema amezaa mtoto shujaa, kwa hiyo anaweza kupambana hadi na mamba. Amaka huwa anapenda sana kutazama watu wakiendesha farasi. Wakati anashangilia farasi moja akawa amepata ajali bana. Watu wakaja kumsaidia hapa na nini, na huo ndo ukawa mwanzo wa kukutana na Uzo. Baada ya ile ajali, Uzodinma akili yake ikawa inamtesa sana, mawazo akawa mengi mno na mbiwa. Mshikaji wake Noso akamkuta hana raha kabisa. Noso ndo akamwambia kuwa yule mwanamke ni kichaa. Uzo anateseka sana na hili tukio. Tukio lililompata Amaka linamfanya ajisikie vibaya sana. Akasema kidogo agongwe na farasi leo. Nimekuambia mara ngapi usiende huko. Amaka akasema alikuwa anafurahia sana kuona watu wanaendesha farasi. Mama anaamini kabisa mwanaye anaweza kufanya chochote kwa ajili yake. Kambili akasema siku zote atamlinda mama yake. Kambili analazimika kufanya kazi nyingi ili aisaidie familia yake. Anauza kuni, anapika, anafua na anafanya kazi nyingi ambazo ziko nje kabisa ya umri wake. Huyu mama hapa hakupenda kabisa hiki kitu. Ikabidi amuulize Veronica, huyu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Amaka, yule mwanamke kichaa. Anafanya kazi ili aishi yeye na mama yake. Huyu alipaswa awe shuleni sasa hivi, sio afanye kazi. Veronica akasema anasoma shule ya bondeni. Uzodinma ikabidi amtafute Amaka ili ajue wapi anaishi. Kambili alikuwa ni mtoto pekee ambaye alibeba mambo ambayo ni makubwa kuliko umri wake. Watu wa ustawi wa jamii wakaja nyumbani kwao kumchukua Kambili. Wakasema Kambili anapaswa alelewe na serikali, maana hapa anafanya kazi nje ya umri wake. Mama anakubali sasa. Alifanya fujo kubwa sana hapa, aliwakimbiza vibaya mno, vuruga vuruga mno unaambiwa. Yaani fujo ambazo Amaka alikuwa anazifanya ni za viwango vya rami, ndo zile ambazo mama huwa anafanya ili kumlinda mwanae. Lakini Uzo hakuwa mbali na eneo la tukio, akaja kutoa msaada hapa na nini. Watu wa ustawi wakasema Kambili anafanya kazi kubwa kuliko umri wake, kwa hiyo hawezi kumwacha hapa, na kama akibaki hapa basi awe na mtu wa kumlea ambaye anajitambua, maana mama yake hawezi kufanya hivyo. Uzo akasema yeye atachukua hilo jukumu. Noso akamgomea, kama mnamtafuta baba yake basi mimi nipo hapa, naweza kumhudumia huo mtoto. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kama utakuwa msimamizi wake, twende wote ofisini ili ukasaini nyaraka na tutakuwa tunakuangalia. Tukimwona anafanya kazi tena tutakukamata wewe. Uzo akawa amekubali kubeba msalaba aisee. Kuna watu wana roho ya kitofauti sana kwenye hii dunia eh. Noso akamlalamikia kinoma Uzo, akasema watu wanakuonaje sasa? Unang'ang'ania mtoto ambaye sio wako? Acha waongee, kwani kuna shida? Serikali ikimchukua itamlisha na itamfanyia kila kitu. Kinachomfanya Uzo asikubali mtoto kuondoka ni yule mama yake. Yule mama ataishi vipi kama mtoto wake akiondoka, na atahudumiwa na nani pale? Uzo yupo tayari kuihudumia ile familia. Nonso alifoka kishenzi unaambiwa. Akasema haya ndo matatizo ya kulelewa England. Ungelelewa hapa Nigeria usingekuwa na moyo wa kipuuzi hivyo. Huku Amaka akahisi kuna mtu anakuja, akajua atakuwa amerudi tena wale watu eh. Akachukua frying pan hapa na nini tayari kwa mapambano. Alipotoa Kichwa tu akalambwa kichwa, akala nyingine. Amaka alishusha nyundo hapa. Amaka ndo akajua kuwa kumbe aliyempiga ni yule aliyemsaidia ise. Amaka licha uchizi wake, kuna wakati anaelewa kila ambacho kinaendelea chote. Sasa Uzo ameleta mahitaji ya chakula pamoja na pesa hapa nyumbani. Mama alikuwa anajilaumu tu huku naambiwa. Kambili akamshukuru kishenzi mchizi. Mchizi akarudi nyumbani ameumia kinoma. Wewe usitembee, simama hapo hapo. Unatoka wapi sasa hivi? Ulienda wapi? Sawa mama, acha nikwambie. Mama mwenyewe unacheka, nani anacheka na wewe? Uzo akasema ametoka nyumbani kwa Amaka. Nonso akasema unajiweka karibu sana na ile familia, watu wameanza kukusema sasa. Uzo wajali watasema nini watu. Nonso akasema watu wataongea tofauti na uhalisia. Mimi sijali, nafanya kila ambacho mtu mwema anatakiwa kukifanya. Uzo, naongea na wewe kama kaka yako sasa, sio rafiki yako. Kuna njia ukizipita ni ngumu sana kurudi, lakini usijali, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi, tutakuwepo. Uzo akaendelea kujiweka karibu na ile familia, akawa anakuja kumfundisha Kambili nyumbani na nini, lakini wakati anamfundisha akashangaa kinoma alipomuuliza swali Kambili akajibu mama yake. Amaka akalijibu kwa ufasaha kinoma ise. Kambili akasema alikuwa mwalimu kabla ya ajali. Hili likampa sababu nyingine Uzo ya kutaka kuisaidia hii familia. Basi bana, hadithi ilikuwa ni nzuri hadi Jewel akapata usingizi. Ikabidi waishie hapa kwa leo kuisimulia. Wataendelea tena siku nyingine. Jewel mapenzi yanamtesa sana. Leo akajaribu kumpigia Daniel lakini hapokei simu mchizi. Mama alipoingia ndani akajua kinachomtesa binti yake. Jewel hata chakula kipandi. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mama akasema maisha lazima yaendelee, usiruhusu mtu mmoja haribu kesho yako. Unapaswa kula ili ujenge mwili wako vizuri. Jewel akamwahidi mama yake atakula, akamtaka tu akiache chakula chumbani. Baada ya muda kupita, Jewel hakukila kile chakula bana. Mama akakikuta kama kilivyo na mtu hayupo ndani aisee. Ameenda wapi? Alimtafuta kila mahali lakini hakumpata. Akampigia sana simu lakini hakumpata pia. Jewel atakuwa ameenda wapi sasa? Mida fulani hivi ya usiku, Jewel akarudi analia vibaya mno. Akasema amemfumania Daniel akiwa na mwanamke mwingine. Mama akasema itakuwa hakuwa wako huyo, angekuwa wako angeogopa kukupoteza. Mama akaendelea kumpa historia ya upendo wa kweli binti yake. Yule mwanamke kuacha kuifuatilia hii familia. Akasema alijua yule mtu hawezi kuihudumia hii familia. Eric na mke wake nao wakapita hapa. Bado anafanya kazi kama mtumwa, anapikia kuni. Watu wa ustawi wa jamii inabidi waje kumchukua. Uzo akawa ameingia. Uliahidi utafanya kitu lakini hujafanya. Bado mtoto anafanya kazi ngumu. Hiyo kazi ngumu iko wapi? Angalia, anapikia kuni. Sasa unataka wale vipi? Hiyo kweli wataishije sasa? Sielewi. Watoto wetu wanaenda kuleta kuni kila siku, kumbe hizo ni kazi ngumu. Amaka kapiga kigelegele hapa, likamshuka mama bonge. Watu wa ustawi ndo wataamua. Akawa amesepa. Eric akatoa shukrani zake kwa msaada alioutoa Uzo. Ni ngumu sana kuhimili, lakini inawezekana. Hata mke wangu naye ana akili mbili, lakini napambana naye. Wewe ni mjinga eh? Nani ana akili mbili? Nimekosea bana, nimekosea. Acha wakimbizane. Uzo hadi hivi sasa haelewi Anti Maria na shida gani na Kambili, maana anataka sana achukuliwe na ustawi wa jamii. Kwenye haya maisha kuna watu wanapenda kujionyesha kuwa wao wanaokoa wengine, wanataka kujionyesha wao ni kina nani. Nonso akamtaka Uzo akae mbali kabisa na ile familia, maana imelaniwa. Uzo akakaza lazima wasaidie kwa sababu ana uwezo wa kuwasaidia. Upande wa Maka huku kichaa kimempanda, akasema kuna mamba ipo kwenye begi. Uzo alipofika naye akaanza kumsaidia kutafuta. Alitoa sana nguo kwenye begi lakini hakukuta kitu aisee. Sasa mamba atakaa kwenye begi kweli? Hata wewe Uzo unashindwa kujiongeza kweli? Mchizi alipokosa Amaka akasema wamekimbia. Acha apige makofi kumpongeza Uzo kwa kuwafukuza mamba. Nimekumbato tu apikafata mtu wangu. Amaka akasema nataka kulala. Mwana akamlazisha kifuani kwake pale na nini. Hiki kitu kilimfurahisha kinoma Kambili. Basi bana, Kambili akaendelea kuihudumia familia yake. Leo wakati anarudi kutafuta kuni akakutana na watu ustawi wa jamii. Umeona, niliwaambia bado anafanyishwa kazi ngumu, tuondoke naye huyu. Kami akagoma kabisa kuondoka nao, akasema anafanya hivi kwa ajili ya mama yake. Mara Uzo akaingia, mnafanya nini hiki? Kwa sababu utimizi majukumu yako, huyu mtoto bado anafanya kazi kama mtumwa. Uzo akasema hebu mwangalieni, yupo kama mlivyomwacha, lakini anabeba kuni. Unazungumzia kuni ambazo wamezibeba nyuma ya nyumba. Uzo akasema kama hilo ndo tatizo, atawahamisha hapa. Utawapeleka wapi? Wataenda kuishi na mimi. Watu wa ustawi wakakubali bana, wakasema wapeleke ili wakakague hiyo nyumba ambayo ataenda kuwapeleka Amaka pamoja na mtoto wake. Amaka akatoka nje. Habari ya jioni, salama kabisa. Kumbe ameficha frying pan bana, acha wakimbize. Kibonga kadondoka chini, akachezeshewa za kutosha hapa. Basi bana, Uzo akaleta sehemu ambapo anakaa na nini. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa Nonso. Alipowaona tu mchizi akapiga kelele huyo, kama kaona kitu cha ajabu hivi. Wanapeleka wapi huu uchafu? Tulia na tulia na tulia. Mchizi hajapenda kabisa hawa watu wawe hapa. Amaka si akataka kukalia kiti. Nonso alipiga kelele kama mpumbavu hapa, ikabidi amtoe Uzo nje. Kweni huru eh? Wewe huru wapi? Mungu wangu, Mungu wangu. Walipofika nje, Nonso akasema wale vichaa wanafanya nini nyumbani Uzo akamziba mdomo. Usinizibe, nitakung'ata. Watu wa ustawi walikuja tena, ikabidi nifanye kitu. Hicho kitu ni kuwaleta nyumbani kwangu, sehemu ambayo wewe mwenyewe umefugwa. Nimefugwa wakati natoka England, uliniambia nije kuishi kwako kwa sababu nimetumia pesa nyingi sana kwenye usafiri, na ukasema nikae hapa hadi nikamilishe ujenzi wa nyumba yangu. Leo unasema unanifuga. Sikumaanisha, lakini ulete vichaa kwangu. Unataka nikae nyumba moja na vichaa? Vipi kama akining'ata au akikojolea chakula changu? Uzo akasema haina shida, atawapeleka hotelini wakaishi. Kidogo Nonso akapoa hapa, akaruhusu wabaki tu, lakini wakiharibu kitu chochote kile yeye ndo atalipa. Mchizi akamkumbatia pale na nini, unanikumbatiaje kwa nyuma? Nimeanza kuwa na mashaka na wewe. England ndo tunakumbatiana hivyo kwa ajili ya upendo. Basi bana, Amaka akaanza kumfanyia vituko Nonso akiwa anasoma kitabu chake. Amaka akakisoma kile kitabu kidogo. Wewe umechanganyikiwa au? Ah, nimesahau naongea na kichaa hapa. Kwa nini umenipiga? Lete kitabu changu. Acha wakimbizane hapa. Wote wanaonekana vichaa sasa. Amaka akamwambia Nonso kuwa aache kabisa kusoma aina hii ya vitabu, maana vinaongelea ukoloni mambo leo. Mchizi sasa akaanza kumlaumu Uzo. Akasema ukirudi tu nitakuonyesha. Vita ya kitabu ikaendelea mtu wangu. Akapambana sana mwana hapa na nini. Lakini wakati wananyang'anyana kitabu, Nonso si akang'atwa na Amaka. He! Amaka akasema nataka kuwaona wazazi wako Jumatatu asubuhi. Kilanja, niletee mafaili yangu ofisini. Kichaa kikimpanda, anahisi bado yuko shuleni, ndio maana anaongea hivi. Sasa Uzo alipofika tu nyumbani, Nonso akasema leo lazima aondoke hapa. Nini kimetokea? Aliigeuza nyumba yangu juu chini, kanikimbiza mle ndani kama kichaa. Uzo akasema amewasiliana na daktari mjini, kwa hiyo atampeleka katibiwe siku si nyingi. Sijali ataenda kaburini au wapi, lakini atoke tu hapa kwangu. Usimwambie mamangu hivyo. Nonso ana hasira kishenzi yani. Hili jambo likawa linamuumiza sana kichwa Uzo. Licha changamoto zake zote, lakini Amaka ni mtu mwenye huruma sana na ana upendo wa kweli usioisha. Akikupenda anakuwa mnyenyekevu mno, kama ambavyo anafanya hapa kwa Uzo. Amaka, unafanya nini? Hata mti imara unapinda pinda ambapo upepo unakuwa ni mkali sana, lakini hauvunjiki. Umesemaje? Usiruhusu kelele zikuchanganye. Sawa. Maneno ya Amaka yakamshangaza sana Uzo. Basi bana, watu wa ustawi wakaja leo kukagua anapokaa Amaka, wakajiridhisha kabisa panastahili hapa. Kambili akasema Uzo ni mwanaume bora kabisa duniani. Mchizi akapongezwa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na nini, kawabadilisha kabisa hawa, na ametunza ahadi yake kama ambavyo yeye alisema. Watu wa ustawi wa kawaida watakuwa wanakuja mara kwa mara kuangalia maendeleo hapa. Basi mama Bonge hapendi hiki kitu, anatamani kupasuka, anataka sana Kambili aende akalelewe na serikali, lakini ana namna tena, kwa sababu mtoto anaishi vizuri, wakawa wameondoka ise. Sasa Amaka leo haonekani, Kambili kamtafuta sana lakini hakumpata, ikabidi aje kuulizia kama wamemuona. Nonso akasema mamako si kichaa, unamtafutaje ndani? Vichaa wanatembea tembea huko, ukiwakuta kila sehemu kwao ni jikoni, wanakula jalalani na kwenye mavitu machafu, wewe nenda kawatafute huko. Mama yangu sio kichaa, amepoteza kumbukumbu tu. Sasa iko wapi hiyo tofauti? Ni liko liko, wote ni vichaa tu. Tuondoke, tuondoke kabla hajaning'ata. Nani akung'ate? Mtifuano mwingine ukaendelea hapa. Kumbe Amaka yupo huko anacheza na farasi. Uzo alipoiona hii hali, ikabidi ampakize kwenye farasi ili afurahie maisha. Amaka alikuwa na enjoy kishenzi yani. Bas bana, Nonso aliwaona akiwa kwenye farasi wana enjoy, akahisi kuna kitu kinaendelea hapa. Uzo akasema anafanya kwa ajili ya mtoto. Acha uongo wewe, siku ile kidogo nipige kwa sababu ya Amaka. Uzo akasisitiza ni marafiki tu, unampambania sana Amaka, unahakikisha kuna mtu ambaye anamsogelea na nini, kuna kitu hujaniambia hapa. Ndiyo, Nonso akashtuka, akakaa mkao wa kusikiliza sasa. Uzo kawa amemtema akasepa. Maneno ya Nonso yakawa yanaitesa sana akili ya Uzo, anakumbuka ilivyokuwa na nini, tabasamu lao wakati Amaka yupo kwenye farasi, anaishia kucheka tu na mbiwa. Bas bana, Amaka kama kawaida akija anakaa karibu na Uzo, analala kabisa mapajani kwake na nini. Amaka amejikuta nampenda sana mchizi, mapenzi yanakuja bila kujali upo kwenye hali gani aisee. Bas bana, kesho ndo siku ambayo Uzo na Amaka wanaenda hospitali mjini na ataenda kutibiwa tatizo lake la akili. Nonso akasema ana wasiwasi na hiki anachokifanya. Usijali, nipo sawa, lakini nisaidie kitu kimoja, kaa na Kambili hapa nyumbani. Huyu bibi hapa ni mpenzi wake Nonso, huwa anakuja kumsalimia mara kadhaa hapa. Kwa hiyo leo amekuja kwa mara ya kwanza tangu mchizi awepo hapa. Amaka na Uzo tayari wameshaenda mjini, wakamwacha mchizi anakula ngoma tu hapa. Mara akaingia Kambili, akataka kukaa kwenye sofa zake. Alipiga kelele huyo, ikabidi azime redio yake kwanza. Unataka kukojolea kiti changu au? Nimekuja kukuambia chakula kipo tayari, ndio maana unataka kukaa kama mke na mme sasa eh? Unapika sana hadi naogopa kula chakula chako. Nikifanya makosa kula chakula chako tu lazima nitakula sumu. Usijali, mpenzi wangu akirudi tu atanipikia, sawa? Wewe nenda kale matope yako. Ukijaribu Kambili Special Amazing Kitchen kilichopikwa na kuni maalum za Kambili, Utakipenda vibaya na utakipenda zaidi. Nonso akacheka kwa dharau hapa. Ndio maana nakuita kichaa mdogo. Nani kakufundisha kupika? Mama yangu. Yupi? Yule kichaa? Nonso akajua hapa hakuna chakula cha maana kitakachopikwa. Kambili akalia vibaya mno. Kwa nini unamuita mama yangu kichaa wakati hujui chochote anachokipitia? Baba yangu alifariki nikiwa na miaka 4 wakati ameenda kutafuta maisha mjini. Aligongwa na gari wakati anavuka barabara. Tena ilikuwa mbele ya mama yangu. Badala ya ndugu zake baba yangu kutusaidia, wakachukua mali zetu zote, yani tukabaki hatuna kitu. Mama yangu alikuwa ni mwalimu hapo awali, alinifundisha kusoma na akanifundisha kupika. Sio kichaa, ana tatizo tu kidogo na anaweza kuwa sawa. Kabla kumuita kichaa, fikiria alichopitia na wewe unaweza kupitia pia. Kambili alilia kishenzi yani. Hiki kitu kikamgusa sana Nonso. Kambili akaja kukaa huku mtoni peke yake baada ya lile tukio kutokea. Nonso akawa amekuja kumtafuta ise. Roho ya huruma imeanza kumwingia hapa mchizi. Basi bana, Nonso akaja kumwomba msamaha kwa maneno yake mabaya ambayo amemnenea bibie. Akasema hakujua anakosea, aliomba sana msamaha hapa, lakini bibie hakuwa na namna tena, ikabidi amsamehe mchizi tu. Sasa wakawa marafiki rasmi, tofauti zao zimezikwa hapa ise. Amaka amerudi amepona kabisa. Kambili alifurahi kinoma kumwona mama yake akiwa sawa. Nonso hakuamini kabisa, amepona, kwa hiyo sasa hivi sio kichaa. Uzo akasema kuwa kichaa ni msongo wa mawazo tu, lakini anapaswa atumie dawa zake vizuri ili akae sawa. Mchizi akawakaribisha wote ndani na nini. Nonso imani yake bado ni ndogo sana, haamini kabisa kama amepona. Hebu mtazame. Basi bana, familia imechangamka sasa, kila mtu na mtu wake hapa. Basi vibe lilikuwa ni kubwa mno, lakini mpenzi wake Nonso akawa ameaga na sepa leo. Siku zikazidi kusonga hapa na nini, Uzo akawa anamjali kinoma Amaka, anahakikisha anakunywa dawa zake kwa wakati ili awe sawa tu. Hadi Nonso akaona kuna upendo ndani yao hawa. Baada ya Amaka kunywa dawa, akatoka kwenda kumwangalia Kambili, maana alikuwa anakooa kishenzi yani. Ikabidi Nonso amsogelee mchizi wake Uzo. Mzee, unampenda eh? Naona kwenye macho yako tu. Unataka kusema nini? Kili tu kuwa unampenda. Upendo hautokei hivyo, unatengenezwa. Safi sana, umeutengeneza. Ndio maana mlikuwa mnaenda kuendesha farasi, kucheka pamoja na nini, vitu kaa hizo. Wakati wanaongea, Amaka akawa anawasikiliza. Uzo akasema hampendi Amaka. He, kama umpendi sawa. Pale pale kichaa cha Amaka kikaanza tena. Kila mtu akashangaa imekuwaje. Amaka anampenda kinoma Uzo. Aliposikia anasema hampendi, hali yake ikarejea kama kawaida. Nonso akajitoa kwenye huu msalo naambiwa. Uzo ikabidi aanze kumtuliza bibie. Amaka akasema huyu hanipendi, hanipendi. Uzo akakiri kumpenda bibie. Hapo kidogo Amaka akapoa, huku Kami anacheza tu. Penzi si hili sasa. Oya, safi sana mzee. Kwa hiyo hawakuwa wapenzi, mapenzi yao yalianza baada ya kuhamia mjini. Basi Jewel akafurahia huyo, maana hadithi ilianza kumvutia hadi akawa shabiki wa hilo penzi. Mama akasema mwaka mmoja baadaye walifunga ndoa, wakaishi maisha ya furaha sana. Alipona kichaa? Hapana, ulikuwa unakuja na kuondoka. Lakini Uzo hakuwahi kamwe kumwacha mke wake. Penzi lao halikuvunjika licha ya magumu ambayo walipitia, hadi pale ambapo kifo kilipokuja kuwatenganisha. Jewel akasikitika sana ese. Kwa hiyo wote wamekufa? Ndiyo, waliishi kwa furaha sana na waliondoka kwa pamoja, lakini waliachana wiki moja tu. Jewel akasema aina hii ya upendo haipo kabisa kwenye kizazi chake. Wanaume wengi hawajali moyo wa mwanamke, wanachotaka ni mwili wa mwanamke wanaoweza kutamba nao kwa watu. Ndio maana wanahangaika na mahusiano. Kumbuka siku moja mwanaume anayekupenda kweli atakuja, atakupenda zaidi ya baba yako alivyokuwa anampenda mama yako. He, kumbe huyu ndiye Kambili ameshakuwa mkubwa ise. Na huyu ni mtoto wa Uzo na Amaka walimzaa baada ya kufunga ndoa. Wazazi wao walifariki Jewel akiwa mdogo sana. Kwa hiyo Jewel akawa anaamini Kambili ni mama yake mzazi kwa sababu alimlea tangu akiwa mdogo. Hii hadithi ndo kaifahamu leo Jewel. Licha ya yote yaliyotokea, alijivunia sana upendo ambao mzee wake alimpa mama yake. Jewel akamshukuru sana Kambili kwa kuwa mwema kwake na nini. Penzi la familia likaendelea hapa. Basi bana, baada ya ile hadithi Jewel amepata nguvu ya kuanza kazi tena. Akasema hiyo hadithi imemfundisha kujipenda mwenyewe kuliko kuhangaika na mapenzi, na atamsubiri mtu sahihi aje kwenye maisha yake. Kwa upande wako hii hadithi imekufundisha nini? Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Silent Corner. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.